Kituku ni mtaalamu wa afya na pia mtazamaji aliwahi kuwa waziri wa afya katika kaunti ya Machakos. Karibu sana kwenye studio za TV47. Labda tu nianze na swali la kwanza. Kuna la mno la kuhofia kwa sababu watu sasa wameanza kuingiwa na kiwewe, kutakuwa na another crackdown ukifananisha labda wakati ulikuwa waziri wa afya kipindi hiko ambacho tulipata mlipuko wa COVID-19, ukilinganisha na sasa, hali iko vipi?
Asante sana Ruga kwa kunialika hapa na rafiki yangu George. Vile naona hii ugonjwa ya M.POX huwezi linganisha na ile ya COVID. Sababu tangu tu hiyo mlipuko ifike Kenya, zile kesi za M.POX zimeweza kuwa kuthibitishwa ni kidogo. Kumaanisha ya kwamba ile transmission rate ya hii M.POX sio kama ile ya COVID. COVID ilikuwa mbaya na ilienea haraka. Kwa hivyo mi kwa maoni yangu ni kwamba Wakenya hawapaswi kuwa na tashwishi kubwa juu ya M.POX. Naamini ya kwamba zile mikakati serikali imeweka inaendelea kusaidia. Sababu tukumbuke ya kwamba hii ni ugonjwa yenye inaenda cross border. Meaning tuliambiwa mgonjwa wa kwanza alikuwa ametoka ni kama ni Rwanda ama ni DRC, kapitia huko Namanga, Kenya hivyo. Kumaanisha kwamba hii ni ugonjwa yenye inahitaji international response. Na kama venye mwenzangu hapa alikuwa amesema, hii ni jambo lenye WHO ilichukulia na ika announce kwamba hii M.POX is a public health emergency of international concern. Nalo shirika la African CDC pia likachukulia likalabel hii ugonjwa kama public health emergency of security concern. Na tukiangalia sana hii nafikiria ni mambo yenye imetokana na climate change. Sababu venye umesikia mwenzangu George hapa amesema kitambo hii ni ugonjwa ilikuwa inapata wanyama wa porini kama monkeys, ndiposa ilipatiwa jina la monkeypox. Of course sababu WHO haitaki ugonjwa wote ikuwe na ile stigma, ndio sababu nao ikaacha kuitwa monkeypox ikaitwa tu M.POX. Hiyo ndio sababu unajua mtu akianza kusemekana ako na ugonjwa ya monkey itakuwa ile relata stigma. So ndio WHO wakaonelea iitwe M.POX. Ndio at least ile jina ya ugonjwa ikuwe sio jina yenye ina leta stigma.
So, kwa hivyo umetukosoa hadharani, tukome kusema monkeypox.
Yes, ni M.POX.
Tuseme M.POX.
Ni M.POX, yes. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya WHO kufanya hivyo, ndio tuache hiyo mambo ya stigma. Na tukikumbuka ya kwamba Kenya tunafuatilia hizo guidelines za WHO na pia African CDC. Na Wizara ya Afya ya Kenya ishachukua kuna hizo guidelines, ika set up hizo public health emergency response teams. Pia kuna incident case management teams yenye mgonjwa mwenye amepimwa na amepatikana ako na hiyo M.POX yenye anapaswa kuwa handled. Pia tumeona serikali pia ime-identify zile lab wale wanashukiwa wanaweza kuwa na hiyo ugonjwa, venye samples zinachukuliwa na kutumwa kwa hizo labs referral. Kwa hivyo mi sioni kama kuna shida kubwa, na sababu mnaona, niliona waziri wetu wa afya Madam Deborah, Daktari Deborah, pia na PS Mary Muthoni na pia hata Director General Dr. Amoth wanashikilia hili jambo kwa vizuri, na uzuri ni kwamba COVID ilitufunza mambo mingi, na kwa sasa mi naweza sema ya kwamba nchi ya Kenya iko better prepared for any of these emerging diseases than before COVID. Of course tukumbuke ya kwamba health in the country is devolved. Kwa hivyo pia national government, Ministry of Health wanashirikiana kwa karibu na counties. Tunajua kuna ile inaitwa intergovernmental unit yenye inahusisha serikali kuu na serikali za county. Na pia ukienda kwa level ya counties, mawaziri wa afya wa kaunti zote 47.
Wanakuanga na ile kikundi inaitwa CC's Caucus for Health. Ni unakutana na hizo needs na kuwa hizo guidelines zinapita kwao, ndio wanapeleka kwa counties. Na pia hata nishukuru pia hata media kama venye mnafanya nyinyi TV47.
Naam.
Kipindi kama hiki pia kinaelimisha wananchi, which is part of handling an emergency, ndio wajue hiyo venye mesikia ndugu yangu akielezea symptoms ni gani za M.POX, mtu anaweza pata kivipi, na tukiendelea kusensitize watu wetu inakuwa watu wako na hiyo tahadhari. Pia ameguzia mambo ya frontline workers because najua pia lazima tuangalie ni nani wako na risk kubwa ya kupata hii M.POX.
Naam.
Na wale watu wa kwanza hapo ni wahudumu wa afya wenye wale frontline healthcare workers. Sababu huyo ndio mtu mwenye anaweza kutana the first contact na mtu ako na hizo symptoms, pengine hata mgonjwa ajui, anaona tu amepatwa na skin rash, anafikiria pengine ni scabies, anasikia pengine ni measles, ako na sore throat kidogo, ako na lymph nodes zimeenlarge kidogo, inaweza kuwa ni ugonjwa yote.
Naam.
Kwa hivyo our frontline healthcare workers watu wa muhimu sana, waelimishwe na pia wapatiwe zile personal protective equipment ndio wakuwa wanaweza jikinga nazo, sababu venye ameelezea yenye inaweza kuwa transmitted, daktari ama mhudumu woyote wa afya aki examine mgonjwa anaweza pata hiyo virusi. Kwa hivyo hiyo ni vizuri hiyo iangaliwe vizuri, ndio wahudumu wa afya frontline wakuwe na hizo PPEs na pia kukue guidelines nao sikuwe vizuri venye tuseme mhudumu wa afya hata kama ako pande gani ya Kenya, akipata mgonjwa mwenye ana suspect ile tunaitanga impression, huyu anaweza kuwa hii ni M.POX, hizi dalili yenye amekuja nazo, ajue the next step. Kama anachukua sample anapeleka wapi na itapimwa aje.
Naam, naomba nikukatize kidogo tuvuke hadi kaunti ya Nakuru tuungane na mwanahabari wetu Chichi Josephine akiungana na wakazi wa eneo hili wakielezea iwapo wapo tayari endapo kutakuwa na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya M.POX. Chichi, hujambo? Wanasema nini huko kaunti ya Nakuru?